Rejection ni njia ambayo inakufanya uweze kufika mbali. Ukisoma habari ya Tamari, Tamari ambaye alionekana kwamba hazai, alionekana kwamba hana uwezo wa kuzaa, lakini mwisho wa siku alikuja kuzaa babu wa mkombozi. Ukisoma tena kwa habari ya Hana, Hana ambaye alionekana kwamba hawezi kuzaa, pamoja na kwamba Penina alikuwa anamchukia, alikuwa anamdharau, alikuwa anamcheka, lakini mwisho wa siku akazaa mtu mkubwa, akamzaa Samueli. Ukienda kusoma kwa habari ya Sara, Sara alikuwa hazai, lakini mwisho wa siku akaja kuzaa, akaja kumzaa mtumishi wa Mungu, mtumishi mkubwa. Kwa hiyo ngoja nikwambie, huyo Isaka unamhitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiseme kwamba kwa sababu ninakataliwa ndio mwisho mimi kushindwa, ndio mwisho mimi kufeli. Ngoja nikwambie, kwenye kukataliwa hapo hauwezi ukashindwa, ni lazima usonge mbele. Jambo lingine ni kwamba nenda kaboreshe, ukaboreshe pale ambapo unaona kabisa ni chanzo cha kukataliwa, ni chanzo cha wewe kukataliwa. Chunguza ni wapi ambapo panakufanya kwamba uweze kukataliwa. Ni kuna changamoto gani, kuna kasoro gani ambayo inakufanya uweze kukataliwa. Hiyo ni namna ambayo itakusaidia wewe, labda kwa wakati huo haujakuwa bora zaidi. Kwa hiyo unavyoenda kujichunguza, unajua kosa lako liko wapi, basi unatafuta maarifa, unatafuta ushindi, unatafuta nguvu, ili mwisho wa siku sasa unakuja kuwa mshindi zaidi, unakuja kuwa bora zaidi. Hata ukisimama wanasema haleluya, Bwana ametenda. Hata ukisimama wanasema haleluya, huyu ni mtu mkuu sana ambaye tulikuwa tunamhitaji na tulikuwa tunamtegemea. Lakini pia ngoja nitoe mfano mmoja. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kuwa mtangazaji, lakini kumbuka alikuwa hajasoma, alikuwa hajasomea utangazaji, lakini alikuwa anajifunza kwa habari ya utangazaji, na alisema kabisa moyoni mwake, ipo siku nitakuja kuwa mtangazaji. Na akamwambia na rafiki yake, akamwambia na mchumba wake, mimi nataka kuja kuwa mtangazaji. Lakini wakamwambia hapana, huwezi kwa sababu hujasoma. Na kumbuka kwamba huyo kijana mpaka kuna muda ukafika akasema, akaenda kwenye ofisi kusema kuomba kazi. Akaja pale akaulizwa, vipi, kuna shida gani? Akasema nataka kuanza kazi ya kutangaza. Huyo bosi akamkatalia, akamwambia umesoma? Akasema hapana, sijasoma, lakini nina ujuzi huo, kwa hiyo nataka kuwa mtangazaji. Huyo bosi akamfukuza mara ya kwanza. Mara ya pili huyo kijana akaenda tena siku nyingine, akabadilisha na mavazi, akavaa mavazi mengine. Nakumbuka alikuwa na menta wake. Menta wake akamwambia, usikate tamaa, leo umeshindwa, kesho uende tena, vaa mavazi mengine. Kwa hiyo akavaa mavazi mengine, akaenda tena kwa huyo bosi. Kuja bosi akamkataa. Kwa hiyo basi huyo kijana ametoka pale akaenda tena kwa menta yake. Nimefukuzwa. Kwa hiyo huyo menta yake akamshauri akamwambia hapana, hujafukuzwa na lazima tu utakuja kuwa mtangazaji. Wewe nenda tena kwa mara ya tatu, nenda badilisha mavazi yako, nenda. Kwa hiyo kijana akaenda kwa mara ya tatu. Alipokuja pale, huyo bosi akakasirika, ila mwisho wa siku sasa bosi akamwambia, haya, naomba niletee kile kikombe pale, niwekee maji hapa ninywe. Akamwekea maji, akampa bosi akanywa. Baada hapo sasa akamfanya kuwa house boy ambaye anakuwa anatumwa tumwa. Kumbe yeye huko anakuwa anafuatilia, anaangalia, aha, kumbe wanafanya hivi, aha, mitambo yao, aha, wanafanya hivi, aha, anatafuta maarifa zaidi, aha, kumbe wanafanya hivi, kumbe wanafanya hivi, kumbe wanafanya hivi. Mwisho wa siku sasa kwenye hiyo mahali, kwenye hiyo kampuni, basi kulikuwa na mtangazaji mmoja ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni wa kulewa, alikuwa ni mtu ambaye hatamaniki. Kwa hiyo huyo bosi ikabidi amfukuze. Kwa hiyo alivyomfukuza sasa, ikabidi sasa yule kijana achukue nafasi. Huyo bosi akampigia huyo kijana akampigia simu akamwambia, he, unaweza kutangaza leo? Akasema ndio, naweza, hata usijali. Basi huyo kijana akaanza kutangaza. Siku hiyo ametangaza, watu wakamfurahia, wakasema yule mtu ambaye alitangaza jana yule yuko wapi? Yule kijana yuko wapi jamani? Tumempenda sana, awe anaendelea yeye kutangaza. Kwa hiyo hiyo ikawa ni furaha kwake, akawapigia wale marafiki zake, akampigia mchumba wake, akasema umeona Mungu ametenda. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ipo siri ya Wewe kufanyaje kurejectiwa, kukataliwa, kuna namna tu, pengine kuna maarifa ambayo unapitishwa ili uweze kuimarika zaidi, na mwisho wa siku usiweze kuja kupotea baadaye, kwa sababu njia za Mungu ni tofauti na za binadamu. Kuna maarifa ambayo Mungu anataka uyapitie ili mwisho wa siku uweze kuwa mtu mkuu, uweze kuwa mtu bora. Kama kuna mtu ambaye umenielewa, unaweza ukafurahi kabisa hapo ulipo na ukacheka, ukafurahi, ukamtukuza huyu Mungu kwa kuwa umeweza kusikia hiyo sauti ambayo inasema na wewe muda huu kwamba kuna mahali umejifunza kitu, kuna mahali umeokolewa. Basi ulikuwa nami Getrude Komba. Usisahau kama una comment, karibu sana, tunakupenda. Health life to you.